Staili yako ya kulala inaweza ikawa ina maana kubwa kwenye kuonesha wewe ni mtu mwenye tabia gani. Mchunguzi wa masuala ya kulala Samuel Dunkel aliandika kitabu chake kinachoitwa The Way We Sleep is the Way We Live, yani jinsi tunavyolala ndivyo jinsi tunavyoishi. Tuanze na watu ambao wanalalia mgongo. Watu ambao wanalalia mgongo ni watu ambao wanasemekana kwamba wana tabia ya kutaka kuwa ni watu wanaozingatiwa, lakini ni watu ambao wanapenda kukaa na watu ambao wanaendana tabia. Watu hawa pia ni watu ambao ni imara sana kati ya watu walio wengi katika sehemu moja, lakini watu hawa ni watu ambao hawapendi kuzungumza mazungumzo ya kijingajinga au mazungumzo ya kuwasema watu pale ambapo watakuwa wamewageuzia migongo yao. Watu hawa ambao wanalalia mgongo ni watu ambao wameandikwa kama ni wafalme au malkia wa usiku na mchana. Ni watu ambao wanafikiri vizuri sana na watu ambao wanatamani kujua vitu vingi kuliko watu wengine wanaolala katika aina tofauti au style. Twende hadi kwa watu wanaolalia ubavu. Watu wanaolalia ubavu ni watu wanaoonekana kwamba wana utulivu, watu ambao ni rahisi kuamua jambo, watu ambao wapo timamu sana, ni watu ambao wana malengo ya kufika mbali zaidi. Lakini hawa ni watu ambao wanatizama mbele zaidi kuliko ambavyo wanajutia vitu vilivyopita, yani vitu vya nyuma. Ni watu ambao hawaogopeshwi na mambo yajayo. Ni watu ambao watakuwa sawa tu bila kujali ni hali gani wanaipitia. Ni watu ambao wanaonekana kwamba wao wana uimara wa kuvumilia mambo yao. Hata likitokea jambo baya, watu wanaolalia ubavu si rahisi kukutupia wewe lawama. Twende hadi kwenye staili hii ya kulala kama ya mtoto aliyopo tumboni au staili ambayo wanalala sana watoto. Watu wengi wanaolala katika staili hii ni watu ambao inasemekana kwamba wana tabia ya kutaka sana kulindwa, watu wanaotaka kueleweka, lakini ni watu ambao wanapendwa sana na watu wengine. Watu wanaolala katika staili hii ni watu ambao hawapendi sana matatizo, lakini ni watu ambao ni ngumu sana kuwaamini watu wengine. Watu hawa ni watu ambao kwa nje wanaonekana kwamba ni imara, lakini kwa ndani ni watu wenye hisia kali mno. Mara nyingi watu wanaolala katika staili hii ni watu ambao wanajiamini sana kulingana na familia inayowazunguka. Watu hawa ni watu ambao wana aibu, watu wenye hisia kali, watu wasio watukutu, watu ambao wanasamehe kwa urahisi. Mara nyingi watu hawa huwa wanapenda kuchora, wanapenda kupaka rangi na kuandika pamoja na kucheza, yani dancing. Twende hadi kwa watu ambao wanalalia tumbo. Kama wanalalia tumbo, inasemekana kwamba wewe ni mtu ambaye ni imara sana, usiogopa hasara, mtu mwenye moyo mgumu, lakini ni mtu ambaye unapenda sana kutatua matatizo ya watu. Watu ambao wanalalia tumbo ni watu ambao inasemekana kwamba wanapenda kulala kwa muda mrefu, na mara nyingi huwa ni masaa 8 ili waweze kuwa imara na wenye nguvu. Watu hawa ambao wanalalia tumbo ni watu ambao inaonekana kwamba huwa wanachukia sana kulaumiwa, kwa sababu wao ni watu ambao wanapenda sana kujilaumu. Lakini katika urafiki mara nyingi huwa wanaonekana kwamba ni watu ambao wanapenda ugomvi, na hivyo watu hawa hukaa mbali sana na ugomvi ili kuzuia tabia zao mbaya ambazo wanaweza wakazifanya kwenye ugomvi. Kama unahitaji kutangaza biashara yako, tafadhali wasiliana nasi ili uweze kuwafikia wateja wako kwa urahisi na kwa bei nafuu.